Baada ya safari ndefu kweli kweli kutoka Dar es Salaam Tanzania kupitia Dubai, Dubai pale tukalala siku ya jana, na leo saa 8 angani kutoka Dubai mpaka Casablanca Morocco, na baada ya kutoka pale Casablanca tukachukua basi saa 2 nyingine barabarani kufika Rabat kwenye kituo cha mchezo wetu wa CAF Champions League dhidi ya FAR Rabat siku ya Jumamosi. Na baada ya kufika tu pumziko kidogo, kocha wetu Pedro Gonçalves ameenda timu kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya recovery session. Ameshauri baada ya safari ndefu ni vyema wachezaji wakapasha kidogo miili kabla ya kwenda kupumzika. Niko hapa kujuza mshabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu yetu Young Africans, timu imewasili salama kabisa, hapakuwa na purukushani yoyote, hapakuwa na figisu yoyote, hapakuwa na mizengo yoyote. Mungu amejalia tulivyoondoka tumefika vile tukiwa salama, na njiani mpaka sasa hivi kwenye mazoezi hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata changamoto yoyote ya kiafya. Najua swali kubwa nyumbani sasa hivi ni kuhusu hali ya hewa hapa Rabat, Morocco. Kuna hali gani hapo? Baridi iko vipi? Nafikiri unaniona leo nazungumza hapa sijapiga koti lolote, maana yake hali ya hewa sio mbaya sana. Inasoma hapa nyuzi joto 17 Rabat, Morocco, lakini wanasema hali ya hewa hapa ni ya kubadilika badilika. Kuna wakati inakuwa kama hivi, kuna wakati inapiga mvua, kuna wakati kidogo panakuwa kwenye hali nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie hali iwe nzuri mpaka kuelekea siku ya mchezo Jumamosi, ili tuwe na maandalizi mazuri na vijana wakaifanye kazi vizuri kwa ajili ya kuipambania heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Kutoka hapa Rabat, Morocco, mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe na kukaribisha. Endelea kusubscribe Yanga TV pale YouTube, kuwa karibu na kurasa mitandao ya kijamii ya Yanga na kule kwenye Yanga app kalipie, kwa sababu exclusive zote kutoka hapa Rabat utazipata huko.